Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hali ni tete, hali ni ngumu, hali haiongeleki. Wema Isaac Sepetu mashtaka yake yanaenda kusomwa very soon ya usambazaji wa picha za ngono. Kama nakumbuka, kipindi cha nyuma nilikuinform ya kwamba Wema Isaac Sepetu amesamehewa. Yes, na ilikuwa ni kweli kabisa, alisamehewa by that time baadhi ya makosa, lakini hayakuisha yote, na sasa hivi kesi ndo imewaka, yani da sio kwamba tunashabikia, yani mpaka namuonea huruma dadangu Wema, na vile tayari ameshakuwa ni moja kati ya watu wenye skendo nyingi. Mpaka unasema inakuwaje sasa kwa mrembo wangu. Naomba mimi nisogeze kama ilivyo eh. Lakini kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV na ungetamani kuisikia hii habari kwa undani zaidi, na mimi pia natamani nihakikishe kwamba unajipatia habari nyingi zaidi kupitia hapa ndani ya HBTV. Hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, kitakuja kikengere, kibonyeze na chenyewe ambacho kinaandikwa turn on post notification, and then HB has billion inakuwa naungana na wewe siku zote masaa 24, na maanisha siku zote 7 za wiki. Tuungane kwa ajili ya habari kamili like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ye, habari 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 Tanzania. Wema Isaac Sepetu bwana, kesi yake imerindima kwa mara nyingine tena. Yani Wema Isaac Sepetu da, hali huenda ikawa ni mbaya, lakini tumwombee, ndo kikubwa zaidi, kwa sababu tunachotamani ni kuona kwamba anaenda kushinda na aendelee na maisha na mipango mingine, lakini pia sio kila mmoja anatamani hilo eh. Sijajua kwa upande wako, na naomba ni kuinform tu ya kwamba mnamo tarehe kadhaa chache zinazokuja anaingia kwenye hali ambayo ni ngumu sana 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 sana. Ni kulikuwa kuna watu kadhaa ambao walikuwa wanahitajika ili Wema Isaac Sepetu aweze kuingizwa sasa kwenye huo mtanange ambao unamkabili mbele yake, na unaambiwa kwamba ni kwa upande wa watu ambao wanashtaki swala la Wema Isaac Sepetu kujihusisha na masuala ya ngono na usambazaji wa video za ngono pia na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitumika, na mbaya zaidi inasemekana Wema alikuwa na posti kupitia akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram. Nadhani kuna video ambazo zilikuwa zinatembea za Mr. K na zilikuwa zinaenda kwa jina moja tu la ile la My Future Husband, ndio ilikuwa jina maarufu zaidi eh? Yes, kama ulibahatika kupata hiyo, ilikuwa ndo video pekee ambayo ilikuwa inatembea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unaambiwa kwamba kwa upande wa washtaki watu watano wamepatikana kwa ajili ya kuwa mashahidi kwa wale ambao wanashtaki kwamba Wema alivujisha video za ngono. Sasa swali lilikuwa linakuja ni nani ambaye amevujisha ise, nani ambaye anasema amevujisha, na kwa nini pia aende akamshtaki, na kwa nini atafute mashahidi waseme kwamba Wema alikuwa anavujisha? I don't wanna judge this. Kazi yangu ni kusogeza habari kama ilivyo na nihakikishe pia inakufikia on point. Sasa kitu ambacho kinaendelea ni kwamba wamedaiwa kwamba kutokana na kutenda kosa la kusambaza hizo video za ngono mtandaoni ambayo lilifanyika mnamo Oktoba 15, 2015, 2018 akiwa katika jiji la Dar es Salaam, basi at very any time Wema Isaac Sepetu atapelekwa mahakamani, na hii itafanyika mnamo mwezi wa tatu ambao ni mwaka 2019, ambapo zimebaki siku chache sana aweze kusomewa hiyo kesi katika mahakama ya mkazi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. E bwana, mimi nahitaji tu kuona maoni yako yakoje juu ya hiki kitu. Kuposti baadhi ya picha ukiwa na mpenzi wako vile mnachumu mnafanya nini, ile nayo kumbe huwa ni kesi ya ngono eh, ya usambaza video za ngono eh. No. Bwana, basi sawa, mimi naomba ni agane na wewe for this time, na kupata hiyo time hakikisha unatembelea kwa ajili ya kupata habari nyingine ndani ya HBTV, lakini usisahau tu kutoka bila kusubscribe kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja alama kikengele na kibonyeza pia mara moja, and HB has billion Nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha na kusogezea habari nyingine nyingi zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.